Mapema asubuhi ya Alhamisi ya tarehe 31 mwaka 2022, moshi mkubwa ukatanda uwanja wa ndege wa Songea, huku harakati za uokoaji zikiendelea. Hali hii ikazua taharuki kwa wakazi wa manispaa ya Songea wakiwa hawajui nini kinaendelea, wakati zoezi la uokoaji likifika mpaka katika hospitali ya mkoa ya Songea. Jordan Machame ni meneja wa uwanja wa ndege wa Songea. Hapa anaeleza kilichokuwa kikifanyika katika uwanja huo mapema hii leo.
Hili lilikuwa ni zoezi na sio ajali halisi. Kwa mujibu wa miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege duniani na miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege Tanzania, ni jukumu la kila kiwanja cha ndege kufanya mazoezi ya kujipima uwezo wa taasisi na idara kwa ajili ya kufanya maokozi pindi inapotokea ajali. Miongozo hii inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka miwili. Maana kila baada ya miaka miwili tunafanya zoezi mara moja. Lengo ni kujipima ya hizi responding agents ili kuweza kujua kama wana uwezo wa kufanya maokozi pindi inapotokea ajali ya kweli. Kuna watu wamepata mshtuko, kuna ndugu zao labda walikuwa wanasafiri wamepata mshtuko, na hata viongozi wa mkoani tunaomba samahani, lakini lengo lilikuwa ni kutekeleza miongozo ya usafiri wa anga. Inapotokea hii ajali ni kwamba tunaomba wananchi wasiwe na wasihamaki, wao watulivu, kwa sababu ukihamaki unaweza ukajikuta unaelekea ilikotokea ajali na ukaja kupata madhara. Kwa hiyo tunaomba wananchi inapotokea hii matukio kama haya wao watulivu, wasihamaki.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma Charles Kombata anasema zoezi hilo ni la kawaida kutengeneza utayari kukabiliana na majanga mbalimbali.
Ilikuwa ni zoezi kwa ajili ya mahususi kwa ajili ya kupima utayari wa vyombo vinavyohusika, ambulance, jeshi la zimamoto, polisi na watu wa security uwanjani. Kwa hiyo response time yetu imekuwa nzuri, timu ya maokozi imefanya vizuri, lakini pia zoezi la kuzima moto limefanikiwa. Kwa hiyo zoezi kama lilivyo dhamira yake kwa ajili ya kupima vyombo utendaji wake, basi ufanisi wenyewe umefanikiwa kwa asilimia 100.
Vikosi vyetu vilifika kwa wakati. Tulipata taarifa saa 3:19, tumefika kwenye eneo la ajali saa 3:25. Kwa hiyo uone vikosi vyetu vina utayari wa aina gani. Vikosi vilikuwa tayari kuwakamata, kuwadhibiti wote ambao wanaweza kufanya uhalifu wakati wa ajali inapotokea.
Maundi ni diwani wa kata ya Ruiko, mahali ambapo zoezi limefanyika, na kwa kweli kwa jinsi hali ilivyo, ajali ilikuwa mbaya sana, na mapokeo ya watu, moshi ulioibuka kutoka maeneo ya viwanja, jinsi ulivyoonekana kwenye maeneo ya makazi ya raia, yalileta mshtuko mkubwa sana, na kila mmoja alipokea kama ni ajali moja mbaya sana na ni ya ndege kulipua. Lakini baada ya kufika kwenye zoezi na baada ya taarifa ya meneja wa uwanja kuona kwamba ni zoezi la majaribio ya uokoaji, tumefarijika. Tumefarijika kwa mambo yafuatayo. La kwanza, tumeona utayari wa kikosi cha zimamoto, lakini pili, tumeona cooperation. Kumbe zoezi la uokoaji na uzimaji moto sio la jeshi la zimamoto peke yake. Tumekuta polisi wamekuwepo hapa, lakini tumeona utayari wa madaktari wetu, utayari wa madereva wetu wa magari ya kukimbizia wagonjwa, jinsi ambavyo wameweza kuja kwa haraka, wamelifanya zoezi vizuri. Sisi kwa mtazamo wetu nje ya professional ya kipolisi na kizimamoto, tumeona zoezi hili kama lilikuwa ni la majaribio limefanikiwa sana.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.